الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni sana kipindi chetu cha Shabab, kipindi ambacho kinakujeni kila siku ya Ijumaa wakati muda kama huu, na siku zote wakati tunawalika vijana kutoka sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali. Na leo wallahi hamdu tuna vijana wetu ambao unaona hawa wawili kutoka nchini Tanzania. Hawa vijana wamekuja hapa kuwakilisha vijana wote ambao duniani. Tulikuwa na sababu ya kuwachukua vijana wote kuingiza studio, lakini kutokana na studio ndogo basi tukaamua tuwachague vijana wawili ambao watawakilisha vijana wao ambao wapo mitaani. Lakini kabla sijakwambia lolote, ningependa niwape nafasi vijana wetu ili waweze kuwasalimieni, kisha baada ya hapo watajitambulisha na tuendelee na utaratibu wetu mwingine. Na tukianza na kijana hapa, karibu sana katika studio zetu Africa TV, kisha una nafasi ya kujitambulisha na kuwasalimia watazamaji wetu ili tuende na utaratibu wetu vizuri. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Amiri Abdullah Suleiman kutoka Tanzania, Morogoro. Nipo Sudani hapa nasoma International University of Africa na huu ndo mwaka wangu wa kwanza.
Naam.
Asante sana.
Umesema kutoka Tanzania Morogoro.
Na
Lakini hizo nywele zako zinanitatiza kidogo yani. Yaani kama vile mtu kutoka kwetu kwetu huku yani kama una nywele kama za Kiarabu Arabu fulani yani. Ni kwa Tanzania tupo hivyo?
unajua wanasema kwamba tumechanganyika, kwamba isiwe sababu kwamba mama kaenda kaolewa na nili Zanzibar, basi inakuwa ndio hivyo, tunatokea watoto kama sisi.
Naam. Sawa sawa.
Nashukuru, lakini unakuta tunazaliwa Morogoro hasa,
Naam. Kwa ina maana asili yako unajua huenda kwa ni Mwarabu kutoka Sudani, si ndio?
yawezekana au hiyo ikawa ni tofauti kidogo, ikawa Yemen au.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa utambulisho wako Sheikh Amiri. Naam, nafasi ipo kwako kijana.
Asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Hassan Yakubu Hassan, ni raia wa Tanzania, natokea Dar es Salaam. Nipo Sudani kwa ajili ya masomo ngazi ya degree katika chuo cha International University of Africa.
Ngazi ya degree lakini hatujui unasoma nini yani.
Mimi nipo katika kitivo cha sayansi Petroleum and Minerals.
Naam.
Nafikiri inafahamika engineering, ukitaja kwa engineering itakuwa rahisi tu na vile vile.
Shukrani sana. Shukrani sana ndugu engineer au mwanasayansi wetu ambao tuje kuchimba petroli baadaye Tanzania. Na watazamaji wetu Africa TV, ni wakati mwafaka kujuza nini tumekuandalia leo katika kipindi chetu hiki cha leo.
Shukrani.
Na bila kupoteza muda, leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la anasa kwa vijana. Andaa peni mtazamaji wetu wa Africa TV pamoja na karatasi ili tuweze kujua, na pia ikiwezekana waite vijana wako ambao walikuwa kambali kidogo, hususan vijana wa kike, ili waweze kuwasikia vijana wa kiume wanavyokuwa, jinsi gani walivyokuwa hawa ni wasumbufu kwa hawa binti zako, na vile vile jinsi gani vijana wa kiume jinsi walivyokuwa wadanganyifu, kwa sababu leo ni mwakamata hapa wanatuambia mbinu ambazo wanazitumia mpaka kwa rubuni watoto wa watu. Na pia tunakusihi kwamba una nafasi ya kuchangia mada yetu kwa njia za kupiga simu, ima utauliza swali au kuchangia mada kwa kupitia namba zetu ambazo zinapita katika runinga yako hiyo. Asante sana, karibuni sana. Na nakuja kwenu vijana, karibuni sana na nawakaribisha kwa mara ya pili. Pia nawakaribisheni vinywaji vyetu hivi hapo mbele, kahawa, atakayejisikia basi inshallah atajipeleka. Mada yetu tutazungumzia leo, tunazungumzia juu ya anasa kwa vijana. Mada ya anasa kwa vijana. Lakini ili tupate mwongozo ambao ulikuwa mzuri katika hii mada, basi ni lazima kwamba tujue kwamba nini maana ya vijana ambao nakusudia hapa, kwa sababu tunasema tu vijana, mtu anaweza akajiita yeye kijana kumbe sio kijana, au yupo katika ngazi gani ya vijana. Kwa hiyo ningependa kwamba nijue mimi kijana nizungumzia hapa ni kijana gani hasa anayekusudiwa katika miongoni mwa vijana. Sio mmenipata vizuri? Kwa sababu kuna step za ukuaji jamani. Nyinyi tumesoma science, biology inasema kuna step za ukuaji, au sio?
Ndio
Kwa hiyo niambieni kuna aina ngapi za step za ukuaji?
zipo
Step za ukuaji katika kisayansi
Kisayansi yani step za ukuaji
zipo tatu.
zipo tatu. Kwa hiyo mimi nataka nijue kwamba huyu kijana ni step ipi na kila mtu ajijue kijana. Naam, naanza na kwako hapo sasa.
vijana.
Naam.
Kwa ujumla anaanzia hapa mwaka kwanza tuseme mpaka kuanzia 11 anakuwa ni mtoto mdogo.
Ndio, ndio.
Kufikia 11 pale au 12 mpaka kufikia 18 pale ndo anaanza kuwa machua, yaani anakuwa sasa ndo kijana shabab.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Na kufikia hapo kuanzia 18 ndo kijana hasa nayemkusudia kumuita kijana mpaka miaka 45.
Naam. 45.
Kufikia hapo sasa ndo ujana unaanza kudecelerate, unaanza kushuka sasa na kuelekea katika hali ya utoto tena, au ndo tunaita uzee.
Naam. Kwa mujibu wa rai yako au hii ndio ilivyo hivyo yani.
Ndivyo ilivyo growing.
Bwana, wewe unasema juu ya kijana, wewe unamzungumzia hivi kijana kwamba kuanzia wapi katika step ambazo ukuaje?
Kijana tunamzungumzia kijana kwanza ni mtu wa rika la kati, kwamba tunaanza kumdefine mtu kama kijana pale tu anapokuwa mature.
Naam.
Yaani tukiongelea katika lugha za kwetu kule kinyumbani tunaweza kusema kwa mtoto wa kike labda baada ya kuvunja ungo, wa mtoto wa kiume baada ya kubalehe.
Naam. Amevunja ungo. Naam.
Na kisayansi zaidi tunasema kwamba mtoto wa kike anavunja ungo kama sikosei miaka 11 au 15, sijui hivi ni sahihi hapo ndugu yangu?
Ndio. Unataka msaada.
Nasema siku hizi nawai ni 12, kuanzia 12 naam.
12. Lakini kwa mtoto wa kiume mpaka kufikia 15, 18 anakuwa tayari kashamachwa. Kwa hiyo hapo anaanza kuingia katika anga ya ujana mpaka katika miaka 40, 45, hapo kote tunakuwa tunamdefine kama kijana.
Naam. Naam. Bwana, mimi nitakuwa tofauti sana na nyinyi yani. Mimi kijana ni kuanzia miaka 45 kwenda mbele. Yaani kuanzia 50 hivi labda tuseme ndo mtu kijana anaselekea.
Hapana.
Kijana?
Yaani sisi hapa ni watoto yani. Au mnasemaje?
Hapana, huwezi kuwa sahihi ndugu mtangazaji.
Haya, okay.
Sasa hapo
Shukrani sana kwa definition hiyo. Kwa hiyo sisi tunalenga vijana ambao kama uliozungumzia ni stage ya tatu. Kuna stage ya utoto, kisha baada ya utoto kuna ujana, kisha kuna utu uzima. Upo hapa. Sisi tunazungumza sana stage hii hapa tatu ya vijana, lakini pia huenda ikahusisha na watu wazima pia, kwa sababu wao nao wametokea katika ujana, si ndivyo?
ndio.
Naam, naam, naam. Kwa tusiwasahau katika mazungumzo yetu ambao kuwataja, msione aibu yani kuwataja hata wazee wetu ambao wametupita umri. Naam, sasa tunataka tuzungumzie anasa. Nataka maana ya anasa kwa sababu mada yetu leo tuliochagua au mliochagua nyinyi wenyewe vijana, nataka tuzungumzie anasa kwa vijana. Kwa nini maana ya anasa, ili tujue anasa, ili tuweze kupata mwongozo mzuri wa kwenda katika mada yetu na tujue nini tunakichangia, na watazamaji wetu ambao wanatazama sasa hivi basi wajue nini hawa vijana wanataka kukifikisha kwa sisi vijana wenzetu, ili tuwe sambamba. Na mnaanza na hapo share hapo, naona kidogo umekaa mbele yangu, umekaa pazuri. So kama nakuonea, yani kuna hadithi fulani, sijui mwanamuziki fulani ambao yeye alikuwa anasema kwamba mwalimu kila akiingia darasani na kwanza mimi kuuliza maswali yani.
Sasa
Kwa hiyo sasa ni kwamba bwana, mbona mning'ang'ania mimi ni wa kwanza tu ya kawaida. Be free, yani hapa tulipo ndani hakuoni mtu, yani hapo ndio tupo kijiweni. Hakuna anayekuona hata mmoja, inawezekana hata sikutetishe. Naam, karibu sana.
usijali, asante sana kwa kunipa hii fursa hii.
Naam, naam.
Unajua hata mwalimu akiingia darasani anaanzaga na wale wa mbele, hasa hata kujibu maswali anaanzaga na wale wa mbele, wa nyuma wanajifichaga, unajua.
Sawa sawa. Naam, naam.
Kwa hiyo asante sana kwa kunipa nafasi ya kwanza.
Sawa sawa.
Tukizungumzia neno anasa, anasa ni neno zito.
Naam.
Anasa ni ile ambayo ni starehe ambazo ziko out nje ya maadili, au ni over, yani ni kupitiliza, ile starehe inapitiliza.
Naam. Ndio, ndio.
Sawa. Sasa kama ni starehe inapitiliza, hapo naweza nikasema kwamba anasa si starehe.
Naam.
Unaona? Anasa si starehe.
Si starehe. Ndio.
Kwa hiyo kama inapitiliza, inaenda katika maadili ambayo si katika mafundisho ambayo tumefundishwa ya kidini.
Ndio, ndio.
Sawa.
Naam, naam.
Na hiyo ndo maana yangu ya hasa anasa.
Hiyo ndo anasa.
Yale mambo ambayo yote yanaenda nje na kinyume na maadili.
Sawa sawa.
Maadili ambayo tumesoma ya dini na hata maadili ya kawaida, kwa sababu upande wa pili napo kimaadili, mfano wa anasa ni uzinifu, bangi, sawa.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Naam.
Sasa hata hivyo, hata upande wa pili napo wale wanakatazwa mambo hayo.
Naam. Sawa sawa.
Sawa. Sasa kama wanakatazwa kimaadili, upande huu inakuwa ni out, ni nje kabisa.
Naam. Naam. Ndio.
Na katika dini tukija kuangalia yenyewe inakuwa ni nje ya maadili.
Naam, naam.
Basi hiyo ndo maana nzima ya anasa.
Kwa mujibu wa kwa kweli, yani kwamba hata kama uko na theory ina maana kwamba according to you.
Ndio.
Okay, tumsikilize naye ndugu yetu hapa Sheikh Hassan Yakub. Wewe kwa upande wako unaidefine vipi anasa, unaeleza vipi? Karibu sana.
Kwanza mimi naweza nikapingana kidogo na ndugu yangu kwa kuwa nampenda sana.
Naam.
Unajua mtu ukimpenda Unapenda kujifunza mengi kutoka kwake.
Naam. Sawa sawa kabisa.
Kwa mimi naweza nikasema ndugu yangu amesema kwamba anasa si starehe, lakini mimi napinga katika hilo kidogo kwamba anasa ni starehe, lakini si kwamba kila starehe ni anasa.
Naam. Sawa sawa. Ndio. Naam.
Sawa?
Naam.
Anasa tunaweza tukajifani kama ni starehe ambayo inaenda kinyume na maadili ya katika jamii husika, au ni starehe ambayo inakiuka maadili ya sehemu fulani.
Naam. Naam. Ndio.
Sawa? Lakini vile vile anasa ni starehe ambazo zinaweza zikafanyika kwa kupindukia, au mtu akafanya starehe hiyo yani kwa kuvuka mipaka zaidi.
Sawa sawa.
Lakini anasa ni starehe, lakini sio kila starehe ni anasa.
Ni anasa. Asante sana ndugu Hassan kwa tafsiri yako hii ambayo umempinga mwenzako na umeweka kwako, lakini na mimi nakupingia ni yote yenyewe. Eti kwamba nikitafuta ya kwangu kukupeti na nakupingia ni yote, lakini sio muda wake sasa hivi, kutokana na muda inabidi kwa sasa nipige goli lingine kwenu nyinyi. Sasa ikiwa anasa kama mlivyozungumza kwamba wewe umezungumza kwamba anasa ni yani kwamba umezungumza anasa, huyu bwana amesema anasa ni starehe, wewe umesema starehe, bwana si starehe, ila katika miongoni mwa namna gani? Mimi na support na kusapoti ni wote wawili upo hapo, lakini mimi nasema kwamba kwa upande wangu ni anasa, anaweza kasema kwamba ni yale matumizi ya mtu ambaye labda anatumia kitu ambacho kipo nje, yani na yale mambo ya msingi, yani zile extra, yani yale inaweza kusema kwamba extra consumption, na maana kwamba kitu ambacho hakina umuhimu sana, wewe ukaja kwa kile.
Extra consumption
Naenda katula mfano pia, anaweza mtu kwamba mtu ana pesa zake, lakini katika pesa zile anatoka anatumia vitu ambavyo yani kwamba si vya msingi sana, yani basi tu, yani kwamba nafsi yake ambayo naye atakuridhisha na ndo katika starehe.
ndo starehe.
Okay, vizuri sana. Sasa nakuja swali langu la kwanza. Swali langu litakuwa la pili. Nataka nijue kwamba anasa imegawanyika vigawanyo vingapi. Karibu sana hapo mbele.
Asante sana. Anasa kiujumla, tukizungumzia neno anasa halina vigawanyo.
Naam.
Yaani lina vigawanyo.
Naam.
Kwa sababu gani nimesema halina vigawanyo? Yaani lina vigawanyo vingi, halina idadi.
Naam. Ndio, ndio.
Sawa. Ingawa watu ukiwa siku hizi kwa utandawazi wa sasa, mtu ukimwambia anasa, unaenda kufanya anasa, yeye direct moja kwa moja anajua kwamba anasa.
Naam. Kitu kimoja. Kuna kitu ambacho akifanya ambacho kipo nje na maadili yale.
Basi. Yeye anachojua kwamba anasa ni kwenda kukaa tu kuzini kule, kukaa na wanawake.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Naam.
Lakini anasa ni mambo mengi, kuvuta bangi,
Naam. Sawa sawa. Ndio.
pombe,
Ndio.
hawa wanawake, sigara, mirungi,
Naam. Naam. Naam.
kuna vitu vingi sana vinahusiana na anasa.
Na anasa, sawa sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo ukisema uyagawanye itakuwa haleti maana, lakini ukisema uyagawanye unapata vigawanyo vingi sana, kwa sababu starehe yoyote ikizidi inakuwa sasa ni anasa.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Ndio hapo ndio maana nataka kuambia kwamba ina vigawanyo vingi sana.
Sawa sawa. Lakini ni moja kama ulivyoanza kusema kwamba neno la anasa ilikitumika anasa ina maana kwamba wewe kwamba jamaa na kwenda kufanya anasa, kwa ina maana kwamba itafasilika moja katika vitu ambavyo vimegawanywa ambao namna gani. Ima aenda kuvuta bangi, aenda kunywa pombe, kula mirungi, au kwenda kama unavyosema kwamba anaenda kufanya zina na vitu vingine, si ndivyo?
Ndio.
Lakini kitu kimoja. Tunakuja kwako bwana. Huyu bwana anasema kwamba anasa haina vigawanyo, yani kwamba vigawanyo vya anasa ni kitu hiki kimoja, lakini kwamba vina vipatipati vile ambavyo vilikuwepo. Wewe una mtazamo gani juu ya hilo?
Kwangu mimi anasa tukisema vigawanyo vitakuwa ni vingi sana, kama alivyosema ndugu hapa kwamba tunavyozungumzia anasa kama tulivyoanza kuidefine kwamba ni starehe, na tunavyosema tuigawanye, na maana tunaigawanya starehe sasa.
Ndio. Naam. Naam.
Ina maana starehe tukianza kuigawanya kuna starehe za aina nyingi sana, na kila mtu anakuwa na starehe yake katika jamii.
Sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta tunapata vigawanyo vingi, kama mtu yeye ni mzinzi, hiyo ndo anasa yake.
Ndio, ndio. Naam.
Kuna mtu mwingine kutumia high quantity of money, yani fedha nyingi kwa ajili ya vitu ambavyo havina maana, kwa ajili ya kujionyesha tu katika jamii, hiyo ndo anasa yake, ndo starehe yake.
Naam.
Kuna mwingine kuvuta bange, hiyo ndo starehe yake. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfumo huu tunakuta kwamba kuna vigawanyo vingi zaidi katika neno hili anasa.
Shukrani sana ndugu kwa mchango wako huu. Sasa labda nikuulize maswali kwamba kwa nini anasa imetegemezwa kwa vijana? Kwa sababu leo mada yetu ni anasa kwa vijana. Na ukiona neno anasa basi mara nyingi sana vijana ndio ambao wanashughulika sana. Upo hapo. Kwa hiyo mniambie kwa nini kwanza tumeonewa au tumefanyeje vijana au kuna namna gani ambazo zilikuwepo? Na mnaona umetoka kupiga kidogo Anasa hiyo. Au si?
Si anasa.
Sawa sawa, sio anasa.
Hii ni starehe.
Starehe. Sio anasa starehe.
Hayo kama alivyosema ndugu yangu kwamba starehe inaweza kuwa anasa.
Naam.
Si kila starehe ni anasa.
Lakini anasa sawa, lakini hii ni starehe ambayo
Sawa. Okay, shukrani sana. Naam.
Huwezi ukaita anasa.
Uwezo kuita anasa.
hata siku moja
Sawa sawa kabisa. Nipo pamoja na nyinyi. Haya, niambie kwa nini neno anasa limetumika sana kwa vijana? Halijapelekwa kwa wazee.
Hajapelekwa kwa wazee, kwa sababu nimemwambia vijana ndio kama ilivyotokea kwamba hii sasa ule matured stage ndio imefikia sasa pale kwamba vijana pale wakati sasa ndo tunaanza kukua pale, tuseme miaka 18 kama tunavyochukulia kule Tanzania kwamba sasa huyu ndo kijana.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Unaona?
Ndio.
Sasa kuanzia pale pale homoni zake ndo zinaanza kufanya nini? Kufanya kazi, zinakuwa zinamwacha katika mwili wake.
Sawa sawa. Naam.
Basi kama zinamwacha katika mwilini mwake, basi pale ndo anakuwa anavutiwa na vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Sasa kama stage ndani katika mwili wake zinakuwa, unaona? Mwili wake unaanza kutokea vitu, mabadiliko tunasema katika mwili.
Ndio, ndio.
Basi pale anaanza kuona na kuwa anatamani kutamani vitu vingi tofauti tofauti, na anatamani afanye kila anachokiona. Kila anachokiona yeye anatamani.
Sawa sawa.
Hajui kina effect, hajui kina faida, advantage.
Naam.
Yeye anataka kufanya tu mradi.
Naam.
Ndio maana vitu vingi vinatokea kwa vijana. Sawa.
Naam, naam.
Na ukisema kwa wazee wao umri unakuwa umeshaenda.
Ndio.
Akisema da, hebu leo niende disco mzee.
Naam.
Anaona umri umeenda, watu watanishangaa kule wanaenda vijana sana, lakini anatamani yule mzee.
Ndio. Ndio.
Lakini hawezi. Ndio maana inakuwa hasa inatumika kwa vijana.
Sawa sawa.
Vijana wengi ndio mwili yetu inakuwa inawasha. Pia vijana wengi wanakuwa hawajaoa.
Sawa.
Sasa kama hawajaoa basi wafanye nini?
Naam. Naam.
Hawana kazi ya kujishughulisha.
Sawa sawa.
Wafanye nini? Na miili ndio inawasha.
Naam, naam.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana ikasema sasa vijana ndo anasa inawashika sana.
Sawa sawa.
Ingawa wapo baadhi ya wazee, hatukatai, wazee wengi tunaona nyumbani wengi sana.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana anasa imekuwa mashiko kwao, yani imewashika, imewaweka hapa, sio wenyewe na wao.
Sawa sawa.
Yani bora wewe uishike anasa, ukiamua utaiachia, lakini yenyewe ikikushika inakuharibu kabisa.
Ndio. Inakuharibu.
Haya,
Naam, labda kama kabla tujaenda katika vitu ambavyo vinaharibu, yani kama anasa ukishika inakuharibu, na hiyo ni katika miongoni point ambayo mzuri sana. Mimi nafikiri kwamba tucheleweshe kidogo ili tuweze kujua na bwana naye ana mchango gani juu ya swala hili ambalo tunazungumzia kuhusiana na swala la neno la anasa limetegemezwa kwa vijana, wazee kidogo unaona kwamba inaonekana kana vipi hapa, labda naona mchango gani juu ya swala hilo.
Kwa hata mimi kwa upande wangu swala la anasa hata kwa wazee lipo. Kwanza hilo hatuwezi tukalipinga.
Naam. Sawa sawa kabisa.
Lakini tunaangalia kwamba kijana ndo kila kitu katika jamii. Yaani katika jamii bila vijana inakuwa ina mushkeli kidogo.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa vijana ndo kila kitu katika jamii, na maana vitu vingi ambavyo vitakuwa vinatokea, vinafanyika katika jamii, wanaangaliwa vijana vitu gani wanavifanya.
Ndio.
Kwa swala hili linaegemea zaidi kwa vijana kwa sababu wao ndo nguvu kazi katika jamii yao, wao ndo watu ambao wanaangaliwa zaidi katika jamii.
nguvu kazi.
Mfano katika familia, mzee akishazeeka kuna kijana wake, wao wanamwangalia yule.
Naam.
Ina maana yule atakapokuwa anafanya mambo ya kipuuzi, ina maana ndo inaonekana lazima aegemezewe yeye.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa. Lakini kivingine vile vile tunaweza tukasema swala hili la anasa limeegemezewa zaidi kwa vijana kwa sababu tunasema vijana pale ndo muda ambao akili inapevuka, unaona?
Ndio, ndio.
Ina maana usipomshika mkono ukamwelekeza ili zuri ili baya, atakapoelekea huko ndo ataelekea huko huko.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Ina maana ndo maana hata wahenga akasema bwana kwamba ujana ni nusu ya uenda wazimu. Ina maana ukimwacha yeye aende anavyoenda basi ataelekea tu huko, utakuta tu siku aeleweki aeleweki.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa ndo
Kwa
Pia ujana, wanasema vijana, kwa nini wametuita sisi vijana?
naam. Naam. Naam.
Wametuita vijana kwa sababu ni nguvu kazi ya baadaye.
Kaza baadaye.
Ukishasema wazee hawana tena muda, ingawa tunakufariki hakuna kuchagua hapa chague, lakini ukishasema wazee hawana tena muda, vijana ndo nguvu kazi.
Naam. Anatena muda. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishaharibu, ukitaka kuharibu, haribu vijana wa sasa, taifa la kesho litakuwa ni la matatizo.
Naam. Sawa sawa kabisa. Lakini mna maneno mazuri sana ambayo yenye kuvutia, yani kwamba kama vile mnazungumza kwenu nyinyi basi nakuwa moja kwa moja. Ila mimi ninakupingeni yani kwa namna moja nyingine. Yani kwa upande wangu mimi nasema kwamba neno anasa kutengenezwa kwa vijana tumeonewa tu.
Upo hapo. Tumeonewa sana kwa sababu kwamba anasa zinafanyika na wazee. Upo. Sisi tunaona wazee tunawaiga yani. Subiri kwanza. Yaani kwamba watu wakujue kwamba nini anachotaka kuzungumza. Sisi kwamba yani hivyo kwamba yani kwamba tumedefend hapo kwamba wanasa ni starehe. Na starehe huwezi kuifanya endapo kama wewe kama huna pesa. Na kwa 99% kwamba tukiangalia watu ambao wenye kumiliki vitu vyenye fahari sana na kitu namna gani na kwa ni wazee wetu ambao namna gani. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza tukakaa hapa nikwambia hata baskeli mtu kumiliki hapa kati sisi sana kama baskeli upo hapo. Lakini utasikia mtu unatoka na gari ya baba au unatoka sijui na namna gani ya baba, kwa ina maana kwamba mzee ndio mtu ambaye anaweza kufanya anasa zaidi. Kwa hiyo sisi kwa nini tumechangeza kutesa anasa, ina maana kwamba wenye pesa ndio ambao wanaweza kufanya anasa, yani kwa mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo nafikiri kwamba neno hili limechegemezwa, lakini kwamba anasa zinafanywa na wazee. Sasa kama mtakubali au mnasupport, ina maana kwamba mimi nitakuforce kitu kama hicho. Au unasemaje?
Kijana mwenzangu.
Naam.
Mzee, hivi mzee haja kutafuta kwake zile mali, kazitafuta akiwaje?
Naam.
Akiwa mzee, akiwa kijana?
Nategemea.
Sio inategemea. Kaanza ujanani hapa ndo kaanza kutafuta pesa, kaanza kuitafuta mali.
Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio, ndio.
Na asingekuwa na akili ya kujiongeza au asingekuwa na maarifa.
Naam.
Unaweza kusema kwa nini nasema asingekuwa na maarifa? Unaweza ukawa na elimu lakini ndawa wangapi? Wana elimu zao lakini yeye akishapata mshahara, pombe, wanawake huko, sehemu za starehe tu, ikishaisha ndo utamkuta anaanza kwenda kazini.
Sawa sawa kabisa. Naam. Lakini chanzo si pesa.
Yeah?
Chanzo ni pesa.
Sasa sikia, ndo maana nasema hivi, elimu inaweza ikawa mtu haimsaidii pia, lakini maarifa.
Naam. Naam. Naam.
Yule mzee alikuwa na maarifa akajenga, lakini vijana wa sasa wanaitwa .com.
Naam.
Kwa nini?
Naam.
Wanaweza wakafanya kazi, wakipata ile pesa, wakipata nanili resources yote yani ambayo ni muhimu kwao, badala ya kuitumia respectively vizuri, shaona, anawaza kwenda kuenjoy na kuiharibu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Naam.
So anaweza akapata mali thamani, badala ya kutunza na akajua baadaye itanisaidia, acha niuze nipate pesa.
Ndio, ndio. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
So akishapata pesa anaenda kufanya nini?
Anasa.
Kwenda kuiharibu, anaenda kucheza pool. Akishacheza pool pale ananogewa, anamaliza pesa yote, anatoka, da, nilikuwa na 50,000 sasa hivi imeisha.
Naam.
Nini amefanyia nini?
Sawa sawa ndugu, tumekuelewa. Hebu tumpe nafasi na kijana na kidogo naye atakuzungumza swala hili.
Mimi nafikiri katika maelezo yako uliongea vizuri, ila baadaye ukaja ukatokwepa kidogo.
Naam.
Ulisema kwamba unakuta mzee nyumbani ana magari, ana fedha, lakini kijana ndo anachukua lile gari kwa ajili ya kwenda kufanya anasa.
Naam. Naam.
Kwa nini mzee asichukue yeye akaenda kufanya anasa? Ina maana ndio maana hapo hata ile neno lenyewe anasa alikokotezwa huko kwa wazee likaja kuegemezwa zaidi kwetu sisi vijana, kwa sababu mzee ni kijana wa miaka iliyopita, si ndio?
Huwezi jua.
Ina maana mpaka unamkuta mzee yupo vizuri, anamiliki wealth mbalimbali, mali mbalimbali, ana magari, ana nyumba, mpaka na vitu vingine vingi.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ina maana alijimaintain vizuri, alijitunza vizuri mpaka vile vitu wewe ukaja kuvikuta pale.
Naam. Naam.
Lakini kijana ndo anavichukua vile kwa ajili ya kwenda kufanyia anasa.
Kazi.
Lakini kama mzee naye vile vile angekuwa katika umri wake naye ni mtu wa hivyo wa anasa kama zile, inawezekana wewe usingevikuta hivi katika kipindi hiki ambacho wewe umekuwa.
Ndio. Au sio?
Na
Okay, mimi nimekuelewa sana na tupate mapumziko machache. Tukirudi tena kipindi cha pili hapa nataka tuzungumze sababu za anasa na vitu vingine ambavyo tutazungumza ili tuweze kukamilisha mada yetu vizuri zaidi. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, mpaka kufika hapa ni mapumziko machache, tupate mapumziko machache kwa serikali kisha tena studio.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Unalia nini? Niambie basi, mbona unijibu?
Vipi, mbona analia?
Mi nikimuuliza anijibu.
Wewe unalia nini mwanangu?
Nataka pipi mie.
Unalia nyingi sana. Chukua hii, chukua na hii, na wewe ndugu yake chukua hii.
Pipi za Safaa.
Ni kweli kabisa, Iringa Food and Logistic, watengenezaji wa pipi aina mbalimbali za vijiti zikiwa zinapatikana madukani kote, zikiwa na ladha ya matunda na maziwa. Na sasa tuna aina mpya ya pipi ya Safaa ikiwa na ladha ya iliki, maziwa, asali na ladha ya matunda mbalimbali. Siku zote tumekuwa wa kwanza katika kuzalisha bidhaa bora na zenye ubora wa kimataifa zilizothibitishwa na shirika la ubora wa viwango nchini. Tumia bidhaa zetu ujionee tofauti.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, ikiwa ndio kwanza funga nyonga yako, kipindi kichupo hewani, kipindi cha vijana, na studio hapa leo tupo na vijana wetu hawa wawili kama unavyowaona, na mada ambayo tunaizungumzia leo hapa studio tunazungumzia juu ya anasa kwa vijana. Tunakusiendelea kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki, lakini pia nakukumbusha kwamba una fursa ya kupiga simu, kuuliza swali au kuchangia mada husika kupitia namba zetu ambazo zinapita katika runinga yako hiyo. Naam, vijana ndio tuna kwenu kwa ungo ya pili. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala zima la anasa na tukazungumzia tukadefine vingi sana pale na mkajiferegua sana kutoka swala la anasa. Lakini sasa nataka tujue kwamba ni sababu, yani kitu ambacho kinafanyisha mtu mpaka anasa au vichocheo ambavyo vinachochea anasa mpaka mtu anajua kufanya anasa. Lengo letu sisi kwamba kwamba tuitengeneze jamii kwamba ni jambo baya basi ili jambo ina maana kwamba tulikemee kwa namna moja au nyingine, na kama nzuri basi tuendelee kuambia watu, support watu kwamba waendelee kufanya anasa zao, au mnasemaje? Kwa hiyo tunaanza hapa na Alakhi hapa, tuambie sababu au vichocheo ambavyo vinachochea mtu mpaka kufanya anasa. Karibu sana haraka haraka.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Tukiangalia sababu ambazo zinachochea, zinaongeza, ni zipo nyingi sana.
Sawa sawa.
Lakini hebu tuangalie hizi sababu angalau mbili tatu.
Naam.
Cha kwanza tuanze na pesa.
Sawa sawa. Pesa.
Pesa.
Naam.
Fedha.
Sawa sawa. Nukudi hizo.
Ndio. Kwamba pesa ni chanzo kikubwa sana cha anasa.
Cha anasa.
Kwa nini nasema pesa?
Kwa upande gani? Naam.
Nasema pesa kwa sababu pesa, ukishakuwa na pesa, kwanza unakuwa na jeuri,
Ndio.
pili unakuwa na kiburi, unajiona wewe ndo wewe, kama Firauni alivyokuwa anajiona enzi hizo.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akamlaani.
Sawa sawa kabisa.
Na ndio maana hata wale wenye pesa wanawaharibu haribu, hatimaye wanaangukia pabaya wasipoangalia inshallah. Lakini nasema pesa kwa nini?
Wanaangukia pua.
Vijana wengi ndio kama nilivyotangulia kusema kwamba wakipata pesa tu hawafikirii
Naam.
nini la kufanya ambalo litanisaidia kesho.
Sawa sawa kabisa.
Unaona? Au mimi ni nani? Niko wapi?
Sawa sawa.
Natakiwa nifanye nini? Na nimekuja duniani kwa sababu gani?
Naam. Sawa sawa.
Utakuta kijana anataka kuoa kesho kutwa lakini hajiandai, pata pesa aenda kwenye anasa.
Ndio.
So, kwa hiyo zile pesa zinamchochea yeye.
Sawa sawa kabisa.
Utakuta wazee, kina baba alikuwa hana pesa.
Ndio.
Baada ya kupata pesa sasa hata mke wake anaanza kumuona takataka, anamfukuza au anamwachia pesa pale, yeye anaondoka zake.
Ndio ndio.
So, kwa hiyo inaleta changes kubwa sana, ni sources.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Pesa ndo inaleta mabadiliko mengi sana.
Katika jamii.
Wanawake, sababu ya pili.
Naam. Kabla hujaenda kwa sababu ya pili, basi ningempatia nafasi na bwana tu sababu japokuwa moja, kisha tutaangalia muda kwamba utaturuhusu, nitakupa nafasi ya kuleta sababu ya pili. Naam, na wewe tukusikilize kidogo sababu yako na unaizungumzia wapi?
Kwa mimi upande wangu naweza nikasema kwamba moja hapo ya sababu nyingine kubwa ni utandawazi au ukuaji wa science na technology.
Naam. Ndio ndio. Sawa sawa.
Sawa, leo hii dunia imekuwa kama kijiji, yani mtu kutoka Tanzania, mtu kutoka Kenya anaona watu kutoka mataifa mbalimbali wanavyoishi. Mtanzania anamuona Marekani anavyoishi vipi, anamuona Mchina anaishi vipi.
Ndio. Sawa sawa.
Na Kwa maana hiyo, ina maana kwamba mtu anaiga vitu ambavyo watu kutoka mataifa mbalimbali wanafanya. Unakuta kijana wa Kitanzania leo anataka aishi kama anavyoishi Ronaldo au atakaishi kama anavyoishi Messi.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Naam.
Shona kwamba starehe zote anazofanya Ronaldo na yeye anataka vile vile azifanye. Kama Ronaldo yeye mtu wa kubadilisha wanawake kila siku, naye ili aonekane naye ni kijana wa kisasa,
Ndio, ndio.
Sema anaishi kistar.
Naam.
lazima naye afanye mambo kama yale.
Naam.
Au kama Ronaldo yeye ni mtu wa kubadilisha magari kila siku, basi naye anataka aishi maisha kama yale. Kwa hiyo mambo kama hayo ndo yanasababisha anasa izidi kukua na kuongezeka katika jamii yetu.
Sawa sawa. Naam. Asante sana. Hivi nyinyi vijana, yani kwamba mnanishangaza sana katika mifano yenu. Yani kwamba mada yetu ya anasa, yani mifano mikuu imekuwa kwa wanawake. Hivi ningekuwa ndipo na wanawake nao wangesema wangejitetea pia wanaume nene ni anasa. Mimi nafikiri wangesema kitu kama hicho. Sasa sijui hapa imekuwa kwa vipi, yani kwamba mtu utazunguka atasikia sana wanawake. Utazunguka yani kwamba hautoki sana kwa wanawake ambao ni anasa. Hebu niambieni kwa nini mnahusisha sana nayo, yani kwamba wanawake na maana umemweka katika chombo gani, yani chombo cha starehe au imekuwa kwa vipi?
Hata Mtume alishasema,
Kwa hiyo mwanamke mimi namchukua shukrani vipi mpaka mwanamke ni chanzo cha anasa kwa upande wake. Kati yeye naye ukimuuliza anaweza kukwambia wewe Amili ndio chanzo cha anasa. Huenda wewe ndio unayemrubuni na wewe ndio, yani kwamba katika mazingira ambayo unaweza ukayafanya kwake basi ikawa mazingira hayo. Sasa kwa nini tumechagua kwamba kikwazo kikubwa ni anasa kuhusia kwa mwanamke? Hebu naomba niambie.
aha, wanawake wametokea upande wa pili wa kwetu, si ndio?
Upande gani?
Wa kushoto.
Naam.
Zabuni.
Kwa hiyo ni wadhaifu. Sawa. Lakini tuachilie mbali.
Naam. Sawa sawa.
Hata ukija kwenye hadithi pia, ukija dalili za kiyama, utaona wanawake wanaongezeka.
Ndio.
Yaani wametajwa.
Ndio.
Kija katika Suratul Insan, Nisa, aiyo, Nisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wameelezewa. Hem, niambie katika Suratul Yusuf alokuwa kichocheo cha kutaka kufanya anasa ni nani?
Ndio. Ndio.
Kati ya Yusuf?
Na unakusudia kisa cha Yusuf na Zuleha?
Aiwa.
Jambo lipo wazi yani hapo.
Lipo wazi, dhahir shahir. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Kwa wao wamekuwa ni kichocheo kikubwa sana. Kwa nini nasema hivyo?
Ndio ndio.
Ndio maana nikataka kuja katika ile sababu ya pili pale.
Naam.
Umenikatisha, ningeshakuwa nimekujibu. Pale nimesema wanawake, kwa nini?
Naam. Naam.
Wanawake wameshaona wao kwanza anajidharau. Yaani yeye akijiona kwamba yeye ni maskini, la kwanza anajiona maskini, anaenda kujiuza apate pesa.
Naam. Sawa sawa.
Mwanamke anaenda kujiuza apate pesa. Sasa wanaume wafanye nini? Ili kufanya anasa lazima watumie wao. Na ndio maana hata siku hizi wazee wanasema kwamba unaenda kwenye anasa, yani direct kwamba wewe unaenda katika wanawake, kwa kuwa wao ndio chanzo.
Ndio ndio. Wewe unafikira gani juu ya swala hili?
Mimi bwana mtangazaji, najua wewe mwenyewe unajua, ila kwa kuwa wewe mwenyewe ni kijana vile vile, kwamba tunazungumzia sana wanawake, kwamba hata katika Qur'an wameandikwa kidogo kwamba hakika vitimbwi vya wanawake ni vikali kuliko hata vya sheitani.
Naam. Mimi sijui kitu ya. Naam. Ndio. Nimekuwa ya shetani. Naam, naam.
Sawa, kwa hiyo kwa watoto wa kiume kuvihimili vitimbwi vile hivyo vya sheitani tu vinakuwa mitihani. Sasa vya mtoto wa kike kiukweli itawezekana kunini kuvihimili?
Naam.
Kwa hiyo wana vitimbi vingi na vile vile tuna interrupt nao sana katika jamii zetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana na kwa source za anasa nyingi katika
Sawa sawa. Kwa hiyo katika ukiwa na pesa Bwana Hasani wewe, kwa katika matumizi yako na wanawake ndio kwa yani miongoni mwa matumizi, si ndivyo?
Na hapana.
Wewe na support.
Asikia?
Mimi sijasema.
Naam.
Unajua kwa nini tunasema hata ukienda na nili, unaona, ukienda bar au ukaenda sehemu yoyote, kwa nini unafikiri wahudumu ni wanawake?
Ndio ndio. Ndio. Bwana, unanipa picha kidogo lakini japokuwa sitaki kukubali, yani kama unanishawishi nikubali, hasa katika sehemu kama hizi.
Sio nakushawishi.
Unanishawishi yani, ila mimi siwezi kusupport.
Ndivyo ilivyo.
Kwa sababu gani?
Huwezi kunisapoti kwa lipi? Nakupa mifano dhahiri.
Okay.
Huwezi kutoka hapa unaenda klabu eti wewe mwenyewe utatafuta gari ya kukodi, utampigia, ah, say hey.
Naam. Naam. Naam.
Twende bwana leo.
Ushaikusanya bei gani hapo? Kama milioni au 500,000.
Bwana mpo sawa, naam.
Ukitaka kwenda bichi leo utamwacha rafiki yako fulani pale wa kiume, utaenda au kwetu kule Tanzania kuna mitindo fulani kipindi cha sikukuu sikukuu hivi.
Bwana.
Unakuta labda vijana wengi wanajikusanya kwa ajili ya kwenda kustarehe kwenye Anasa Beach.
Ndio ndio.
Tunakuta kijana analipia 10,000, elfu ngapi, afu nakwambia wanawake bure bwana.
Ha?
Bwana.
Kwa hiyo yapo sana katika jamii.
Haya ndio mambo ambayo yapo katika jamii. Bwana. Sasa tuangalie sasa nini madhara ya anasa, kwa sababu haya yote mliozungumza ina maana kwamba tayari tumeshakuwa tayari kwamba imeshakuwa katika anasa, ina maana kwamba Yani katika jamii ni jambo ambalo tuone kwamba itakuwa lina madhara au itakuwa na faida, lakini mimi nataka nijue kwamba katika upande wa madhara sasa, endapo kama ikiwa hivyo ndio hivyo, yani ule utandawazi wa anasa upo hivyo, mimi nataka nijue, umenitajie basi madhara ya anasa nini katika jamii hasa. Naanza na kwako hapa.
Katika jamii. Asante sana. Ewa, umekuja kwenyewe.
Naam.
Naona mada yako inanikuna kabisa. Asante sana.
Sawa, asante sana.
Katika jamii, yani anasa katika jamii inakuwa na madhara mengi sana, mengi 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 mengi. Mimi nitakupa la kwanza, maradhi.
Naam. Naam.
Unapata maradhi, nguvu kazi inapotea, watu wakiumwa, watu wakigonjwa, mtu anafanya anasa ya zinaa, pata magonjwa ambayo kisonono, kaswende, sisi ambao tumesoma lugha za watu huko, syphilis, gonorrhea, wanapata hayo magonjwa, wanaanza kuhangaika hospitalini, wanakufa, mtu anakufa na HIV.
Hiyo ya pili. Naam. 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 Naam, naam. Ndio.
Sawa? Maradhi yanawapata wengine. Mtu anavuta bangi mpaka anakuwa hajiwezi, macho yanalegea, kunywa pombe hajui kama akinywa pombe maini huku yanaharibika, akivuta sigara mapafu, akienda kupigwa x-ray mapafu yake yameharibika, anaanza kusumbua wazee, familia, pia nguvu kazi inapungua.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Sawa.
Nashukuru sana kwa hilo moja. Tafsama kidogo kutokana na muda inabidi upige moja tu na nakupa nafasi naye ututambie nani hilo moja tu. Madhara moja.
Kwa upande wangu, yani effect kubwa ambayo inapatikana kwa ambayo inasababishwa na anasa, kwanza inaweza kuwa ni umaskini.
Naam.
Sawa, kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwamba tushazungumzia kwamba anasa ni starehe, na starehe tumezungumzia kwamba inafanywa zaidi na vijana, na tunajua katika umri wa ujana ndo umri wa kujipanga zaidi kimaisha.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Utakuja utaoa, utapata watoto ambao watakutegemea baadaye. Ina maana usipojipanga katika muda huu hautaweza kujipanga tena. Sasa tunapata tatizo hili la umaskini kwamba mtu anapofanya anasa zake kwamba anatumia kiasi kingi unakuta cha fedha kwa ajili ya anasa, kwa ajili ya starehe zake.
Ndio.
Kwa mfano tunaweza tukatolea mfano mmoja kwamba ni vitu kama anasa, unaweza kukuta kwamba katika maduka labda kwa mfano unaweza kukuta kuna simu ya 100,000 inauzwa, alafu kuna simu ya 1,000,000 inauzwa.
Ndio. Ndio.
Lakini katika ile simu ya 1,000,000 kila kitu ambacho kipo katika simu ya 1,000,000 kipo katika simu ya 100,000.
Ndio, ndio.
Lakini kijana kwa ajili ya anasa, ili apate naye kujifaharisha, kuonekana katika jamii yeye ni matawi ya juu, anaona bora aache simu ya 100,000 akanunue ile simu ya 1,000,000.
Naam.
Hapo ina maana kalosti zaidi ya 900,000 ambao angeweza kuzifanyia shughuli nyingine za maendeleo na kuongezea nini income katika familia yake na jamii yake.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo anapofanya kitu kama kile, ina maana anakuwa amerudisha nyuma development plan nyingi.
Naam.
Kwa hiyo unakuta hatoenda mbele kimaisha, atazidi kudidimia.
Naam. Yaani kijana mpaka kuja kujenga ni mbali sana.
Mpaka aje sasa naye kupata maendeleo, unakuta baadaye sana wenyewe vijana anasema.
Si mchezo yani. Si Shukrani sana. Itoshe hii moja moja ambazo effect hizo moja moja ambazo mlizitoa, lakini pia kila kwenye effect kuna solution. Lakini kabla tujaenda kwenye solution, hebu tuende katika dini yetu ya Kiislamu. Inazungumzia vipi Uislamu juu ya anasa? Tunaanza hapa na shehe hapa. Wewe utakuwa shehe ambao wa kwanza kuzungumzia katika upande wa Uislamu hizi anasa ambazo sisi tunaizungumzia hapo, kama tunazungumzia kuvuta bangi hivi na hivi na hivi, ina nafasi gani au Uislamu unazungumziaje?
Uislamu dini ya haki, dini iliyoeleza kila kitu, haijaacha.
Naam. Dini ya Kiislamu ni ya haki. Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi nitaeleza mawili matatu, kwa sababu dini imeeleza kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo mtu kijana mwenye maadili lazima atasoma dini yake, atajua.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sawa. Basi katika dini Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba wamal hayatu dunya
Ila matao.
illa mataul ghurur.
Naam.
Sawa. Kashaeleza kila kitu
Ndio, ndio.
kwamba hii dunia, uhai wa duniani,
Ndio.
kwamba kama hapo kama kashaeleza kila kitu, kashafafanua. Sawa.
Naam.
Na kashaeleza mule ndani hizi starehe tunazozifanya hizi sio lolote. Hii dunia ni mapito tu ambayo utakuta wenzetu upande wa pili ndo pepo yao.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo tusiangalie sana. Mwenyezi Mungu ashakataza kwamba wala taqrabu zina.
Naam. Ndio, ndio.
Wala usikaribie zina.
Ndio.
Kwa sababu gani kasema hivyo? Unafikiri Mwenyezi Mungu haoni mbeleni kuna nini? Kwa sababu ufinyu wa fikra, ufinyu wa elimu, ufinyu wa kutafakari.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Unaweza ukasoma lakini ukawa mfinyu wa kutafakari.
Ndio, ndio.
Sawa? Kutafakari ile neno lina maana gani?
Shida.
Kwamba ukisha umekatazwa hiki neno, kwa nini nimekatazwa?
Naam.
Na madhara gani? Kwa hiyo dini imeshasema
Sawa sawa.
wala tamshi fil ardi maraha, kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu ashaelezea kila kitu.
Sijifaharishi. Sawa sawa.
Kwa hiyo dini inatukataza kutoka.
Kwa mtazamo wa dini kwamba hii jambo linakemea, yani kwamba halifai hasa na unapata dhambi, ina maana kulifanya katika mazingira.
Ni dhambi kubwa sana ukiyafanya.
Naam, shukrani na kukatisha kwa sababu muda unatukimbiza sana. Kaka, nakuja kwako hapa.
Naam.
Lakini wewe sitaki uniambie kwa upande wa dini. Wewe nataka tuanze kutafuta solution. Ikiwa ndo hivi ilivyo solution. Leo kijana ndo sisi vijana tunaharibika, tuna anasa na anasa. Kwa ina maana kwamba sisi ndio tumekuwa chanzo cha kuharibu watu. Upo hapo. Kwa kijana ambaye yeye ana uwezo wa kuharibu watu, yani kwamba kuharibu watu katika mambo kama ya hanasa hanasa, ina maana kwamba huyu pia naye kwa namna nyingine anaweza akatumika akaongoza watu katika jambo ambalo ipo katika mambo ya kheri. Sasa anataka tutafute solution ya ugonjwa huu ambao tuliokuwa nao ambao sisi vijana tumeshika jambo la anasa. Kwa hiyo nataka nianze solution kutafuta kwako, kisha baadaye wewe unapoandaa solution yako na wewe bwana anaandaa solution nyingine ili twende katika namna gani na muda. Naam, karibu sana.
Mimi nafikiri kwanza jambo moja ambalo inabidi tulifanye kama vijana ili kuepukana na swala hili ni kurudi tu katika misimamo yetu ya maadili, kuirudia dini yetu, kwa sababu dini yetu imeelezea kila kitu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hasa ningependa kuwashauri ndugu zangu wa upande wa pili, nazungumzia kina dada, kwa sababu kama tunavyojua kwamba tunavyodefine anasa siku hizi, yani tunazungumzia sana wao, kwa sababu anasa kubwa ambayo kwa vijana ni zina, na zina haiwezi ikafanyika bila mtoto wa kike.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Na hata unavyokuja katika dini unasema zina inaanza yani kwa mtoto wa kike, kwamba jinsi atakavyojiweka, mazingira atakavyojiweka ndo anasababisha zina.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Unakuta leo anapita mtaani kavaa nguo zimembana, mtoto wa kiume ni dhaifu, lazima atamtamani.
Ndio.
Au leo anapita
Naam. Mtoto wa kiume sasa hivi huwezi kumtamani. Ila mtoto wa kiume kwa kawi ndio anaweza akatamani. Au unasemaje?
nasema nafikiri hukunielewa mtangazaji,
Kwa hiyo kawiyu naweza kutamani.
Naam, au unasemaje?
kwamba nazungumzia udhaifu wa imani aliokuwa nao anatamtamani.
Si mwenye nguvu. Okay, haya. Weka vitu wazi bwana.
Naangalia imani wale.
Okay,
Sasa vile ina maana mtoto wa kike akiweza kujicontrol, ina maana tunaweza tukapunguza kwa amount fulani, japo kulimaliza itatuchukua muda mrefu sana.
Sawa.
Tunaweza kupunguza ile tatizo la anasa katika jamii yetu.
Naam. Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo ni vizuri kwamba vijana kama vijana turudie dini yetu, turudie maadili yetu ya zamani, tuwape elimu vijana wetu kwamba tunajua kabisa vijana kama mwanzo nilivyosema ni nusu wenda wazimu.
Ndio. Naam.
Ina maana tusipomshika au tusiposhika mikono kwamba fanya hivi bwana, tutapotea.
Naam.
Kwa hiyo tuwape elimu au tupewe elimu na wazee wetu na maulama ambao wanajua zaidi kuliko sisi, ili tuweze kukaa katika mstari mzuri na kuliondoa hili tatizo katika jamii yetu.
Sawa sawa. Naam. Naam. Sawa sawa. Kwa ina maana kwamba wajitahidi madada zetu wawe katika ustawi mzuri, yani wasiwe nao ni chanzo cha anasa, kwa sababu naye ujitambue kwamba yani leo washajua kwamba kumbe sisi wanawake ni anasa yani.
Naam, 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 naam. Ni chanzo vile vile.
Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tujiepushe nao ili tuepushe na wale ambao kwa kawi wenye nguvu kama washehe hapa.
Wao wakijitunza na sisi tunaweza tukajitunza.
Bwana wewe una mtazamo gani juu ya hili solution? Wewe labda una Naam, naam.
Solutions ziko nyingi sana. Kama hapo mlipoongea tu mmetaja kama 7. Sawa.
Wewe taja za kwako ya 8.
Kwa lakini kwanza la kwanza kasemea elimu ndugu yangu.
La pili itakuwa hiyo. Naam.
Kabla hajasemea yeye, Mwenyezi Mungu jambo la kwanza kumwambia mtume kamwambia.
Ikra, soma,
Soma.
Amen. Asome. Kwa vijana kisha kwa hivyo wakishasoma determination. We call it determination.
Naam.
Wakishajitambua. So, sasa nimezungumzia wote. Sawa?
Ndio.
Nimezungumzia wote, vijana wote, wa kike wa kiume, kwamba wakishajitambua basi hapo tutaweza kupunguza anasa. Mtoto wa kike wakishajitambua kwamba sisi ni source, tuvae hivi, dini inatufundisha tuvae hivi,
Sawa sawa.
tuongee hivi.
tustiri hivi, tuongee hivi. Kwa Mwenyezi Mungu sikashafundisha, kafundisha hadi jinsi ya kuongea Mwenyezi Mungu, kwamba sauti iliyokuwa mbaya zaidi ni sauti tena.
Sawa sawa.
Kwa tushushe sauti zetu katika sura tu nini hapo juzu ya 27.
Apunda. Naam. Sawa sawa.
Sawa?
Kijana wewe umekamilika yani.
Kwa hiyo yani nimekamilika kidawa kila kitu. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo lazima tusome dini.
Ndio vizuri.
Tukishasoma dini tujitambue, na tukishajitambua tujue tunafanya nini na tunatakiwa tufanye nini.
Naam. Sawa sawa.
Narudia tena, Hilo basi tutaweza kuendana na mazingira, tutaweza kuepusha anasa, tutaiminimize kwa sababu sisi sio wote Waislamu, tutaiminimize kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema, hata na wazazi pia wanatakiwa, achana Mwenyezi Mungu, wazazi pia wanatakiwa wawafundishe watoto au watufundishe sisi watoto kabla tujawa vijana wakaidi.
Mm.
Unajua wa vijana ndo sisi wakaidi, watoto tukiwa watoto maadili yaliyo mema.
Mm. Ndio, ndio.
Sawa? Tukishafundishwa maadili, tukabandikizwa ile imani, tukapewa chakula ya moyo, moyo ukawa safi, basi hata tukikua tutakuwa sio wasumbufu.
Naam. Naam. Mm. Kwa ina maana pia kuna uwezekano kama ukipata malezi mabovu ukawa mpenda anasa toka utotoni yani.
Naam.
Sana.
Sawa sawa kabisa.
Sawa?
Ile
Naam.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Naam.
Kuna watu wazee wanapenda watoto wao.
Mm.
Mtoto akikosea hataki apigwe.
Naam.
Mtoto unampeleka madrasa, amepigwa na ustazi, unaenda kumfokea ustazi.
Mm.
Mwenyezi Mungu alishasema almal walbanat
Mm. Naam.
zinatul hayat, mapambo tu, acha asome, acha apewe chakula cha nafsi.
Ya tu dunia. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Basi kishapewa, basi hata mbeleni husumbuki ukizeeka.
Naam.
Sio mtoto anakuwa ndo umemzaa huko kijana, wewe shabab unamlea malezi yale, ukizeeka utakuja kumrekebisha yule hata siku moja.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Ndio hapo unakuja kukutukana, mtoto anakuja kukutukana.
Kwa solution hiyo ya pili hiyo kwa upande wa wazazi.
Malezi.
Solution ya pili kwa upande wa wazazi, malezi yao nao yawe kidogo yenye upande wa dini na dini ili kumwandaa mtoto kwa kijana bora.
Malezi.
Wewe ulikuwa unataka
Umwandae mtoto
mimi nataka niongezee hapo kwa sababu naona leo tuliwanini sana dada zetu, tuliwakabakoo zaidi, kwamba vile vile na sisi vijana wa kiume tuangalie, tuna michango yetu katika kusababisha na wao anasa ikatokea zaidi kwa na wao wakatusababishia sisi kwamba leo hii unaweza kukuta kijana katika jamii shababi mzuri tu miaka 25, 27 hataki kuoa.
kusema nini? Naam. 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 Ndio. Na sisi mshawasha ya. Mm. Mm. Ndio.
Na dada zetu wapo wanahitaji kustiriwa. Sasa ina maana kama yeye yupo tu mtaani hajastiriwa, vijana hamtaki kuoa, naye atafanya swala gani?
Ndio. Mm.
Lazima atajihusisha katika mambo yale ambayo yatapelekea jamii kuingia katika mambo ya anasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana na sie tuwanusuru dada zetu ili tupunguze matatizo haya katika jamii yetu.
wa kiume.
Tunasunda dada zetu watu wanaosuluwa mabinti ambao namna gani?
Binti wa hiyo.
Sikia.
Asante sana. Tulia. Mimi nimekuelewa zaidi na nafikiri kwamba ujumbe wako utakuwa umefika, lakini pointi ambayo uliingia ya mwisho ni pointi ambayo ni nzuri sana, pointi sana kuwa.
Naam.
Tungekuwa tuna muda, ya ina maana kwamba moja kwa moja tungezungumzia hasa tu, lakini kutokana na muda hatuna.
Naam.
Yani sina hata dakika sekunde moja kuhusu. Bwana nataka kuongea sana. Ila nakuomba radhi tu, sina hata sekunde moja kuhusisha kipindi chetu hiki. Yaani maana kwamba mpaka kufikia hapa ni mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo nakuomba ni radhi kwamba tukipata nafasi siku nyingine tutakuja pia tutaendeleza hapo mpofikia. Vijana na ndoa, maana nataka vijana na ndoa sasa tuzungumzie, huenda nyinyi ndio mka chanzo cha anasa. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, mpaka kufikia hapa ni tamati ya kipindi chetu hiki cha leo, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine ambavyo vinajiri katika studio yetu ya Africa TV. Na kusi endelea kuangalia vipindi ambavyo vinaendelea katika studio za Africa TV kama inavyokuwa. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا.